Walozi hawezi furahi, wachawi hawezi furahi. Kitu cha kwanza mlozi anafanyaka kuwadécourager. Ambia ile pembeni yako découragement. Haleluya, haleluya. Tuko na somo nasema l'impact sur la sorcellerie dans nos familles, l'impact de la sorcellerie dans nos familles. Amen. Namna gani shetani analetaka vitu mfamia yetu katika uchawi wake? Ambia ile pembeni yako, uchawi wa familia yako iko wapi? Unaionaka? Kama utaiona utaipiga leo, kama uiona unaiacha. Ambia yeye tu, kama unaiona unaipiga, kama uiona unaiacha. Umwambie uiache. Kama unaiacha haitakuacha hayo. Ambia ile pembeni yako, ukiacha hayo haitafanya nini? Itakubulula mpaka mwisho. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Niko na muda kidogo sana, tutazungumza, kisha kuzungumza tunaomba na tunajirudilia yetu kwetu. Soma mu Kiswahili yako. L'impact de la sorcellerie dans
Tunasoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 hadi 12.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asionekane katikati yako
Asionekane katikati yako
mmoja anayepitisha mwana wake
mtu ambaye anapitisha mwana wake kwenye moto.
au binti yake kati ya moto, anayetumia maaguzi, anayetenda ubashiri, wala mganga, wala mchawi,
Ndiyo. Ndiyo. Anayefanya uganga wala uchawi,
wala mtu anayesema na wafu.
Wala mtu anayesema na wafu.
Kwa maana mtu yeyote anayefanya maneno haya ni machukizo kwa Bwana.
Amen.
Na kwa sababu ya machukizo haya Bwana Mungu wako atakufukuza mbele yako. Amen.
Kwa maana wewe umefanya machukizo haya, Bwana Mungu atakutosha karibu naye.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa 19.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasomeka hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na watu wengi katika wale waliofanya mambo ya ufumu walileta vitabu vyao wakavichoma mbele ya watu wote,
Ndiyo. Waleta vitabu vyao wakavichoma mbele ya watu wote.
Wakahesabu jumla ya bei yao ilikuwa kama fedha 50,000.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasali. Sijue kama kuna mtu ambaye anijue hapa atie mkono yulo. Kama hauyanionaka haunijue, tia mkono tu yulo, takujulisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju. Nafanya kazi ya Mungu hapa, ni mchungaji wa Paroisse Sainte Montagne, ni mchungaji wa makanisa za CEREMO nchini. Haleluya. Ni kusema niko representant wa communauté CEREMO. Mungu awabariki sana. Tuna makanisa Bukavu, Kalemi, Kampala na hapa na Beni imoiko na anza. Bwana asifiwe sana. Sifa tena kwa Bwana. Waandike wenje unasema. Haleluya. L'impact sur la sorcellerie dans nos familles. Ndio thème yetu. Hapa tunasema juu ya mtu ambaye aliyekuwa ni Mungu iko naongea na watu kusema ya kwamba watu wasifanye uchawi katika familia. Amen. Kenye kinatutesa haiko vitu vya mbali, ni vya karibu. Les gens qui nous font souffrir, ce n'est pas les gens de la province du Sud Kivu, nous qui sommes ici dans la province du Nord Kivu, lakini ni wale ambao tunawajua. Haleluya. Kitu cha kwanza, sorcellerie haikuwake na mpaka. Usitokeke kwenu kule uwaze kama sorcellerie haitakupata. Il y a la différence, kuna utofauti ama bulozi na uchawi. Unaweza kimbia bulozi walipanda kwenu, lakini hawezi kimbia mchawi. Sio kama tunaelewana.
Haleluya. Kuna tofauti ya mlozi na tofauti ya mchawi. Mlozi ni mtu ambaye anatupa karuo, anatupa sumu, anapanda vitu kunyumba, anatuambia hatutaendelea, hatutafanyikiwa. Ni mlozi ule ambaye alifanya vitu. Na kama uko hapa ulipandia watoto yako vitu, utahama hapa. Ninaongea utalungula kwa jina la Yesu. Na ukisikia ambayo unaanza enda juu, hatuyabiatake hapa, tutabiatake, utahama. Sifa kwa Bwana. Niko nasikia ndani mwangu kama kuko kitu ke Mungu atafanya mwa hii mkutano, na itafanyika kwa mtu mmoja hapa ambaye alifungwa miaka na uchawi ya famii itamuacha. Sifa kwa Bwana. Ulozi ni nini? Ni ulozi ni vitu ambao unaweza kula, unaweza tupia mwingine mnjia, unaweza mtilia maragi, unaweza mtilia msombe, unaweza mtilia mashu, unaweza mtilia mvinono, unaweza mtilia vitu vyote. Ni ulozi ile. Sana kula unamuharibisha. Haleluya. Yenye tunaita uchawi ni mtu ambaye anatembea katika roho. Sema katika roho. Wachawi ni wale ambao wanaotembea katika roho. Wewe ndio uko naandika, nikwambie, mchawi ni mtu ambaye anatembea katika roho. Il peut se transformer en n'importe quel animal, quel animal, quel homme. Mchawi anaweza kajigeuza, haizuru nyama gani, haizuru mtu gani, haizuru kitu gani. Ndio maana kama hauna maombi kuweza kuepuka mchawi ni nguvu. Haleluya. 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 Sikia, waombaji wengi wanapokuona wanasema David, toka kwenu, walishaka kuloga kwenu, utoke kule, uchawi iko kwenu. Uchawi habaikimbie. Haujawahi kuona mtu anaenda Ulaya lakini uona mshinda hapo naanza mtumia tena na rasio. Haleluya. Haleluya. Haujawahi kuona mtu anaolewa ati anaenda Ulaya lakini sasa anafika pale anavunja nyuma anajirudia kwao. Ni kwa dada mmoja hapa mkanisa aliolewa France. Alipofika France akasema jamais, bakwetu walisema nisitokee kwetu, sinijue vile nilitokea huku kwetu. Akaomba tena azila, akarudia tena wapi? Goma, Keshero tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi hakuwake na frontier. Mchawi habamfungie nyumba. Mchawi habamfungie chakula. Mchawi hakuna mfuniko yenye unaweza tia sehemu mchawi hataingia. Mchawi ni kitu kinaweza kigeuza bunyengelele. Ulikuwa na programu na projet ya kukula, ulifunika chungu mzuri, unakutana bunyengelele bulisha yala chungu yote. Au yabionaka. Juu mwange nini sosi yako. Bwana asifiwe. Prema chakula iko munyumba tutakula. Mungu we. Bunyengelele Mungu ni jaribu ya bunyenge, haiko jaribu. Mchawi alijua kama wona kula unamuima, umwe na osi kule. Haleluya. Yesu yuko anatembea na kutanana na mlozi. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Walipokutanana na mlozi, kitu cha kwanza alikuwa anafanya maji yake. Bari Yesu. Amen. Wale wote walikutana na wachawi. Kila quartier, waandike, kila quartier, kila province, kila pays inakuwaka na mwakilishi mbulozi. Sijui kama unasikia. Naanzia kwa kila quartier, kila province na kila pays iko na mchawi wayo mwana irepresente kuzimu. Donc Hapa kisi tuko mwana représente République Démocratique du Congo wanamwitaka Tshisekedi, na huku ko mwenye nana représente shetani mwa hiki kinchi. Ndio maana kutana bakongomani wote biko saba taruka. Haleluya. Keki kitakuonyesha karakteri ya mkongomani ni mtu wa kujiwazia na hana kitu. Chez nous il y a l'or, il y a le diamant, il y a tout. Na ile tu hana hata A wala B, hana hata zero ya kufungana. Haleluya. Mkongo njo watu ya kwanza be wanasomaka na wanasema français ya mzuri, lakini kichwa haiko sawa. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Mulozi mchawi wa Kongo ni mchawi mwanatristirera bakongomani wote. Wote haiko moya, wote na mie nawe si bakongomani wote tuko distrait na mchawi mwana represente shetani mwa hiki kinchi. Hatukuwe bageni kwetu tunaenda. Tukifika Rwanda tunatafuta tutawale Rwanda. Fujo njoo fujo. Miziki ya mingi na kucheza tu. Donc mchawi wa Kongo ni wa madansi na madistraction, kusema sema mingi na hakuna kile banafanya. Bwana asifiwe. Les Congolais sont totalement courageux. Akisema hapo naweza sema ndio vyenye anataka fanya, kumbe rie. Wengine wanashinyamanziaka wanafaa vitu vya kweli, si ni kweli? Meshie mulo mchawi wa hiki kinchi dega. Haleluya. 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 Sikia, kila quartier yote nianze, kila province inakuwa na mchawi mwanaipa nini? Mwanairepresent. Haleluya. Niseme province tatu tu na niachie kwanza pale. Bebiko mwazile ma province kama tanisikia banikome. Masione kama mie niko na wasema vya mbaya. Niko na wafundisha nye watu wanafungwa na shetani hapa. Mfunguliwe tena kwa jina la Yesu. Niko naongea kila mtu ambaye iko mwa hii province mimi nataongea aache vile awaze kumtafuta Mungu. Sifa kwa Bwana. Province ya Sud Kivu ndio watu wa kwanza madesordre. Anaweza uzisha na wese na anaingiamo. Njia yote ni soko, fasi yote ni nini? Fasi yote ni desordre tu, fujo tu, uchafu fasi yote. Ushaona mtu anauza soko. La fois passée si baliuza soko ya nini? Ya kuferushi. Haleluya. Njo mtu wa nonge muzimu wa pale ni wa desordre. Kusema mingi sana. Imagine tuko probleme, wanaleta ingine probleme c'est motion gouverneur atoke. Aende sasa wapi? Na gouvernement iende wapi? Fujo tu ma française mingi ataende mu ensemble anajitosha. Iko tu vile. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Kama uko unanifuata basi, kama uko wa msitu Kivu kichwa yako tu haiko sawa. Wanauzisha 5 mètres carrés na wanaijenga hapo. Papa huyu abiona 5 mètres carrés, 3 mètres carrés kwenye ongetia hakuna garage, hakuna fasi, hakuna hata. Bwana asifiwe. Ushaona mtu anauza gari kwa inabakia kunjia. Anajenga nyumba yote ase. Na unaona sasa kiwanja ya nyumba yote hakuna ni kwa watu si metre karata tia garage wapi na yaishi wapi? Sasa walifika Goma leta ile fujo tu. Be wanaanza kabula ma parcelle 40, 10 carré, 7 carré, 6 carré na ukimuuliza ni parcelle ase ni ya Nkabambi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Mchawi wa kule anajuaga tu kufanya tu fujo. Ni watu wanaongea Francais sana, ni wasomi. Ukiangalia kule kwetu natoka kule Bukavu, masomi baachabwa, lakini uchawi lishabakamata kabaharibisha kichwa, wakaona kama bafanye vyenye haviko sawa, baanze fanya vyenye unaona sani sawa. Shaona watu bana pie buralima na banabeba na mavide, banabeba na vyote. Sasa buralima inaanza tena sehemu tupe kazi, haone kichwa haiko sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kule kama unatoka Bukavu hata saa haina shida, na shida kwa tunatoka. Tunajua vile tuko tunaongea huku. Ushaona mtu anauza mfereji? Haogope kama hata mvula ikinyesha mfereji itabomoka. Anatia ko mbao na yeye anatia ko nyumba, haiko hata dala, anatia mbao, anatandika mbao. Mfereji kikuya, mai kikuya mingi mugezi, itobole tu mtu mule ndani. Maisha naisha kwanza tena banaanza vingine. L'impact de la sorcellerie dans nos familles. Ambia pembeni yako, uchawi ukiingia mjamaa, watu wote hawakuwe na akili. Na mu province ni vile, na muinchi ni vile vile tu. Hallelujah. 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 Niko naongea juu ya uchawi. Uchawi ikikuingia inakushanjaka comportement, mentalite, hali yote. Pe haiko yeye. Tu tunasema oh no, haiko yeye. Iko sasa mtu anaweza uzisha gari yake, atafuta anze tembeza chukudu, ni akili iko mbaya. Hallelujah. Sifa kwa Bwana. Bakomisionere hali moya, fujo, miziki ya mingi, wakongomani tu wote. On va gagner. Hakuna, habana hata entraîneur, habana chochote, fujo tu. Nous allons gagner. Nous allons gagner. Na Lingala na nini. Tuache kwanza ile kitu. Tukiingia hapa Goma. Hallelujah. Hapa Goma mchawi mwana kwa hapa, representant wa shetani wa hapa hapa. Hapa. Wa munafiki. Papa, mnaweza ishi na mtu kumbe iko anataka kuua. Karoho yote ni hapa. Sumu yote na paniwani hapa, na watu wanaipana, mnatembea naye, mnakula naye, mnaikala naye. Njoo Goma hii. Fasi kwa wanaingia munyumba wanakuiba, wanabeba wizi iko systematic, wanakuiba na wanaingia kunyumba, wanatosha na pano, wabakie vyote, wabakie vyote na matela wanakuambia toka mbio mbio. Hallelujah. Pepo shetani wa wizi iko hapa, na ndio maana watu wanauana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo njoo kwenye nilisikia historia moja. Wakikupenda uko bibi wa nyumba, bwana mwenye anikupenda nakwambia ni huyu aye, naona muua. Ni hapa Goma. Nawaambia kweli ni hapa Goma. Na nyinyi mnanyamaza lakini mnavijua. Hapa iko sasa zambi mtu hawake na hayazeeka. Juu ya nini? Juu mwanamke ukiuza gari donge maisha unaanza sema kama mnaniona siko donge mjue vya vilinifikia.
Haleluya. Naona mwanaume iko na senganta ndio iko asema seo niko nachumbia kwa dhambi. Jua nini anajua kama ni shaka maliza yangu raha. Nianze sasa juu nikioa mwanamke mimi najua kama atanifanya nini? Aniue. Mzimu wa dhambi. Ndio mzimu hapo. Munaanza maisha na Bwana pole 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 pole, bunafiki inayala hapa. Sasa munauza nyumba, mnaanza tafuta kisi ya kuua Bwana ubakiane mali. Ni kusema hapa ni maendeleo, haiko vitu. Mzimu wa hapa. Haleluya. Mzimu mwana kwa Goma iko trois fois, sema trois fois. Kwanza unafiki. Mbili bulevi. Tatu busharati. Kila quartier yote unaweza kutana iko amo nganda na iko amo fasi ya kufanzia usharati. Kila quartier, hata Mugunga, hata kule kumapera yulu, fasi yote utakutana nini? Tena iko amo tolerance. Haleluya. Hapa kwenye tuko hapa kulikuwa vitu vya nguvu. Moyo ilikuwa hapa, ingine dalebo, ingine hapa, ingine hapa. Wakashanja sasa walishatia kama ni boîte de nuit, kama ni nini hapa hapa. Donc imagine hiki quartier tu mwenye ataokokea hapa, Mungu ambariki. Maana hapa iko sasa ndio Mungu aliletaka. Ndio mimi nakutana quartier yenye inanizunguka, kanisa iko hapa. Yote na yala busharati tu. Dalebo. Na bana lupale chini ya bana lukingine, ukiangalia sasa entre president hivi sasa hivi waishatia maparapluie entre yote kwenda mwalanine kuzunguruka njia chini. Sasa wakipanda ti bulevi yote Goma mzima bulevi haiko tu vile, unashuka tena kuseselko naenda tu kule bulevi, panda tena mpaka kusimba bulevi, basi yote bulevi. Lakini kibakutana munjia unaweza seni ba Kristo ba ajabu unafiki. Sifa kwa Bwana. Huku Goma na mtoto epi banaona tu mama iko na haleluya haleluya. Sasa Bukavu hayo kuko makartier zenye shetani haiko shetani, bachawi wanakamata tu ya bulozi. Ya kwanza ni essence, ya pili Bagira, ya tatu hapana. Nyamungo siko kule chini, haiko kule Nyamungo. Hao ni bafuni, bavuai, bavuta sigareti. Haleluya. La bote Bwana asifiwe. Zile quartier la bote ni kumuzvile. Donc zile baraka zetu za Bagira zinaenda fanzia baraka wapi? Muvile. Za muvile zinaenda fanzia baraka wapi? Bagira, Bagira. Bachiragabwa bakule kote banapanda muesanse, bale baduru bote balishashinda banatumikia makuta za kubeba, njo banazibeba kule kwa rumama. Bwana asifiwe. Hallelujah. La sorcellerie dans nos familles. Sija sianza hata fasi mimi wakati wangu inaishi. Hallelujah. Sikia sasa nikwambie. Ukienda hapa ushaona mambaraka ziko ku village. Village za Goma zo siko amo mambaraka tu. Ukienda Masisi banayala. Ukienda Minova njo siseme. Ukienda Lubero njo hange. Lubero wanaandikaka hange na sida. Ukienda hapa Muaveni wanaandika hapa hange na sida. Chini ni mama Malipo, kule ngambo ya kule ngambo ni kwa mama Sekera. Kule. Oh. Nilisha bashiba. Mizimu iko na badanganya. Ule ni nani? Ni mchawi mwenye representa wa kila quartier, anatia kama comportement. Comportement ya kesho. Hapa kwetuko. Amen. Ni watu habaokokake. Habajue neno la Mungu, Habaonake vya mzuri, habaonake vyote ni vimoya, hakuna kitu, kichwa iko sasa kuruka, hakuna kitu, hakuna, hakuna. Haleluya. Haleluya. Tukienda sasa Kisangani, Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza mzimu mchawi mwenye walitia pale representani buvivu. Batu wote ba Kisangani ni bavivu. Kama uko wako hapa Kisangani, pardon, ufanya nini? Ukunywe mai ya baridi na tuko humu, upumzike. Haleluya. Haleluya. Mzimu ama representa wa shetani kule kwenye tunasema Kisangani, kitu cha kwanza na kwa mvivu. Ushaona ngambo una Papa Christian, tunaona gisi tapiku. Mtu wa Kisangani anaweza acha mayani yote na muote huku huku na huku, maana anaanza tembea tu pale pembeni na mvula inanyesha, hahangaika akipenda. Ndio nakutana mtu anatoka kwa kalisha kunja pantalo. Lumande sifie nini? Isi mwingia. Haleluya. Ambia ile pembeni yako mchao wako njoo wae. Nikisema Kasai hapa Bakasai watanipiga, wanaenda naambia Chilombo hapana. Nashinyamanzia yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kisangani njo kitu cha kwanza, njo biko vitu viwili. Ya kwanza busharati. Hayo iko inatamka na meno, nonge iko nje. Haleluya. Steve akienda kwabo mimi sijue ni sinene kwabo dabisho. Haleluya. Akipenda kwabo dabisho. Yes Steve, kuchumia bisho. Mama akifika anamuuliza mnaongeana bisho nini? Anamurekipere. Anarekipere Steve. Yeah. Burafiki, kisha kila mtu anajua kama mwingine anatokana na mwingine na hakuna. Bora tu mtupatie kitu kidogo. Haitoshi tu. Akwa haiko fasi moja mko mbaraga. Fasi yote uko magharibi sai wanaanza jipanga kubarabara, kila mtu yuko anajipanga. Ndio naona wanajipakala njoko bashalungula. Ni wa kidogo kidogo, wewe unawaza sasa ni watoto. Kumbe ni batate. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako. Yesu nasikia ile kitu hayo. Amen. Ba sorcier banakuwa kama representant ba shetani mu jamaa zetu. Ambia, andika ile, les sorciers sont des représentants de Satan dans nos familles. Kila famille inakuwa na mchawi mwana mrepresente. Haleluya. Musanse gani? Hata vya mbingu navyo ni vile. Kila inchi kuna kwaka mtu wa Mungu mwana representa ile inchi. Akisema juu ya kitu kia inchi, kitu kigenji hakifanyikaki. Donc ni kusema atoshi katalie kwenu hamkweba chao kuko amo tu. Mwana represente shetani. Mnataka fanya kitu kimoya hivi, vitu vinafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaka niambia que la sorcellerie n'existe pas. N'existe pas chez nous, chez vous, mais chez nous ça existe. Alléluia. Sikia nikwambie, donc sorcier ama mchawi, c'est un élément invisible qui représente Satan dans nos familles.
Ni mtu mwenye haonekane, lakini ana nini? Anamwakilisha shetani mjamaa yetu. Qu'est-ce qu'il va faire? Alléluia. Il va amener la maladie. Magonjwa, maéchec, maconflit, mamort précoce na hawaokokake. Amen. Hallelujah. Sikia, utakutana jamaa yote mwenye alijiokokeshaka anatoka tu. Unamuona tena anakuwa sababarita. Iko naimba nyimbo za wokovu, merie bongo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza sema hivi, wewe uko naandika, les sorciers ce sont des administrateurs. Njo ba administrateurs banani ba shetani mukila famille, mukila territoire, mukila province, mukila pays. Tunaanzia mu famille, mu province, mu nini, mu territoire na mukila pays. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kamata programu ya papa juu president apate papa Bendera. Juu president apate information hapa. Nani mwanaweza mpatia? Eh? Hapa president de la République nani? Aye, hapa kesho. Chef d'avenue nyumba 10 njo mwana represente Tshisekedi hapa. Nyumba nini? Njo maana hii gouvernement yetu nakuya inanome na ba nyumba 10 na ba chef d'avenue njo bafanye nini? Bakuye bana ba represente babapatie information. Après kumaliza patia chef de quartier information, chef de quartier na anaifuatia nini? Province. Après province naye anafanya nini? Anaenda kwa ministre mwiko chargé na kumpatia president. Juu haezi muona. Wanaweza kufanya maire na unamaliza miaka yako na hujue president. Ni bongo. Ni juu ya nini? Wewe hauko chance. Ndio maana ukiona kalo hapa sasa tulionana na shetani. Wewe mimi naendana na shetani wa wapi? Uko na nguvu ya kuona shetani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna gani utajua kama quartier yenu iko amo mlozi mkubwa? A 23h30 maimbwa zinaanza lalamika, zinafoka na ujue kama zinakuwa mkartier. Ni kusema banaanza kengele na juu mlozi aende, mlozi aendake macho wazi, anasinzia kwanza, maana ni roho ndio inaendaka, mwili haiendaka. Ndio maana ninataka niseme kitu kimoja nimalize. Muna kitu cha kwanza kenye shetani mchawi, kama mtajua kama iko mwenu, tuombe. Acha mama tu, hatutaomba, mulale tu, munalala. Jua kama mko na mchawi. Haleluya. Au tuombe. Baba, Baba. Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu. Yesu. Jua ya kwamba hakuna vya kuchuna na kemea. Kuweza ni nini? Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni kuomba na kabla hamuyakula. Prier avant de manger. Na nyi wote mnatosha viatu. Hapana wakubakia na viatu. Unasikia? Mchawi yeye anaendaka anafula viatu. Na ukivifanya nini ukitosha viatu na unafanya nini? Na unamfunga. Haezi sinzia, haezi fanyisha hilo. Yesu anabisikia. Nyi wote mfule viatu mkue maombi. Baba, kwa jina la Yesu. Hauone kama tuko tunaomba, watu bana maombi. Mesa mnaikala anafaa hivi. Donc hapa anafanya nini? Anasema mimi nataka enda.
Kama uko pembeni yako, tosha fungula miguu. Anasema hey, Yesu unanifuata nini? Anakuletea mihali tu asiende. Nasema hivi, kama unakuwa naikala pamoja na mtu wa vile, ambia fungula tu miguu dada. Hautanibeba hapa. Tulisha bashiba. Haleluya. Basi naachia hapa. Juu sina vya kusema. Haleluya. Kitu kenye mchawi anatafuta akasema kenye anatafuta ndoa. Sema ndoa. Ndio mimi naishia pale. Le mariage. Pourquoi le mariage? Lorsqu'on se marie, on est multiplié. Or wakati una multiplier unafanya badui ba shetani ba mingi. Haleluya. Na mimi nataka nikuambie hivi. Ukikuwa na rafiki mwenye anazoea kukulomba kwa mafuta, jua ya kwamba ni mchawi. Kama uko mnalomba mwenzako mafuta, pole. Haleluya. Kuna wakati mchawi anakuyaka, analeta mafuta yako, anakuambia gusa mara kwa hii mafuta yangu, ona jinsi iko na nuka mzuri. Wewe unawaza ni parfait, kumbe ni bulozi alitia ndani. So unajipakala. Unakuwa saa zombi. Kama ulikuwa na fiancé, fiancé anakuendea, anajienda. Vraiment, simutaki tena, simupendi, sifanya chochote. So naenda kumwambia, anasema mbona uko na sura mbili? Ndio anasema se maske. Anasema mbona una maske? Vraiment, mnaniambia tu vile. Utalia hata na machozi ya damu, utabakia tu vile. Amen. Sasa anafanya je? Première chose, atafaa sterilité. Sema sterilité. Nawaza kila mtu anasikia njo kusema nini. Haleluya. Anakufunga buzazi. Deuxième chose, unaweza kuwa na wana mnyumba, me uko sana, uko na matope mnyumba. Hautamuona saa bibi, hautamuona saa bwana, uko tu saa bure. Bwana anakuambia tia maye, sinaoiti, ilisha kubeba mikono. Wewe una piga bibi, unawaza uko unapiga bibi. Kumbe uliowaka mizimu ya watu ya wengine. Amen. Kuko mtu mwenye nilishakisema hapa. Ukioa ama ukiolewa mjamaa ambao bibi ama bwana balisacrifice, uko na mkoshi. Bwana mwenye balisacrifice kama mama, hausimtafutia kwa upendo. Vyote vyotafanyaka hata viona saa vitu. Utie mai hataona kama ufule hataona, upige hata kwambia merci, umunawisha anakwambia sasa nani mwalikwambia ninaoshinisha kwa bebe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana mwalisha kuwa sacrifice na mizimu. Mizimu inamkontrola kasa hataona kitu. Kia pili atakuwa anaona babibi ba nje sasa ndio babibi. Haleluya. Haleluya. Haitoshi, ukiolewa, ukioa mwanamke mwiko sacrifice, umeoa vitu vya nguvu. Iko sababu anaweza kubebesha bato Emmanuel Kat. Hautaistua, hautafanya, uko na waza atakufa. Nikitua ndazama, nikibakiana dogo nashindwa. Haleluya. Unaenda mkazi, makuta zote zalipata na zikera. Niliona nguo hapa, nikamata deni, lipa tu baba, si unanipenda. Na wewe buduru tu alisha kuhangaisha. Unauza mwisho wa mwaka kazi konti zero. Vraiment ubaba kwake na akili sawa. Wengine wanatumika kama mwaka na wanakuwa na kitu. Mimi ukiangalia alishamaliza garderobe, male sawa mwenye male mbili tatu iko sasa anaziuzisha, kukongoze zishaoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Papa, ukizaliwa mjamaa ya uchawi hawezi endelea.
Garçon moya wa watu iko Bulaya, bakuwa wanamwambia ututumie makuta, ututumie $100. Watoto waliwafukuza kwa masomo, anasema baba, siyakuwa na makuta munisame. Akasema utatukuta na wewe utakuya ishi maisha. Akasikia kifukuto akaenda nao. Sana ingia mdushi, akajikutana alishafika Kinshasa. Wapi? Mudushe kwabo Kinshasa. Bila visa, bila chochote. Iko na heshima ile manguo yenye alikuwa nayo ya kulamukana nayo, ndio iko mudushe na heshima yake. Uliza aliye pembeni yako, utahama, utajiniga, utafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza aliye pembeni yako, wewe habakuhamisha kazi yako. Habayakuhamishaka ndoa yako, habayahamishaka. Sasa huko unatembea mimi ndoa ilishahama, iko Burega na uko humu. Banduku vrema, kuko mtu mmoja iko na kwa ndoa yangu, iko Burega. Na sio natasema mshaurie kaka yenu, wewe ndio mwanamke mbaya, ushindwe, kaka yetu atabakia huku, kufia kule. Wanasema Mungu wewe, unashandikisha message, je t'aime chérie, uteme uteme waache. Lakini papa ujue kama watoto biko hapa. Watoto ndazala wengine huko. Bakiana nao. Bandugu, hawa watoto ndabakulisha. Kisha naambia dema, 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 ndio kisu utasema. Dema. Haone kama mtoto iko vile. Kaka yetu ashaona kama ulimtesaka dada. Chunga tu mwenye mzigo anaibakia naka. Sasa kama ni wakule kwetu wanakuambia se subakie naye kule. Alishaka kula nini? Binaisha. Atakwambia kimashi hapa utashangala. Haleluya. Haleluya. Sitasema mtu mmoja hivi, kuko kaka mmoja mwenye papa.